Ma'am, ma'am, si tulie tu at least tuongee.
Na nataka kuona mpaka hiyo nyumba. Ah, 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 ah. Hakuna kitu nasikia.
Ma'am,
Hakuna kitu nasikia. Hakuna.
ma'am, si tulie tu kidogo tu.
Hapana, we, nasikianga unaitwa Manywele. Wapi Rashid?
Ma'am, tulia tu nikueleze.
Wapi Rashid? Nakuuliza wapi Rashid? Sijakuja na uzuri leo.
Okay, ningeomba tu tulie tu tupumzike nikuelezee vile.
Mimi sijapumzika. Afadhali wewe umepumzika hizo siku. Sijapumzika.
Mm.
Hizo siku mimi sijalala, sijapumzika. Wapi Rashid?
Ma'am, sina ubaya.
Unataka kuniambia hujamuona hata umwambie apige simu?
Mm.
Hata haji. Nyumba inaisha. Nafikiri hata sasa imeisha. Nataka kwanza nipeleke kwa hiyo nyumba niende nione.
Ma'am, tulia tu, kuwa tu mpole as in nikuelezee what has been happening. Kidogo tu like
Mimi upole unaniambia sioni iko wapi?
na understand uchungu ni, naomba tu ma'am, tusikize tu. Hata umefanya vizuri kukuja, nilikuwa bado nakutafuta. Ni vile nisikuwa nimepata chance. No.
Umenitafuta na hujanipigia simu. Hujanipigia simu kuonyesha hujamshughulika.
Nimeshughulika ma'am, naomba tu tukae chini at least nikuelezee vile kumeenda. Naona hata umeangusha vitu as in
Nasikia uchungu.
unajua, ma'am, tupumzike tu nikuelezee.
Nasikia uchungu. Ye mali yuko vizuri. Huo mama afikirie tu mali alipo. Yako vizuri na mtoto wangu amekaa. Amejengewa nyumba, wanakula, wanasikia vizuri. Mi niko silali, sijaona mtoto wangu.
Hey, what's up my people? Karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is a new day, a new piece of Umbea. Guys, unajua umekuwa na maswali mingi sana pale hivyo kwa comment section, but mimi niwaambia that sibahatishi whether ni usiku ama mchana. Kama umewatch our previous post, we Jane came, although ni kama tulikuwa wezi kidogo, tukamtoa hospitali akakuja hapa hivi tukapiga story. Then after kwenda pale hivyo madaktari wakakuja wakaleta issue wakasema, oh, mgonjwa hafai kutolewa in the compound ya hospital because ako under admission. But I think now she's doing fine, kulingana na the information I have. And vile alikuwa anaendelea pale hivyo hospitali kulikuwa vipi, because watu walikuja akauliza, kwani Yuzzy Jane ametoka hospitali ama hajatoka? Jane hajatoka hospitali hata kidogo, she's still under medication and anaendelea fiti hospitali pale hivyo, ako fiti pia yeye. We are just waiting for the best time ifike tukuja pale hivyo tuchangamuke, because you guys nimwambia that hakuna time hata moja nitabahatisha. So issue ilikuwa kichwa, alisema kichwa bado lazima iende ichapwe x-ray kidogo, na pia mabills zilikuwa mingi tena payment hizo zinanipatia pressure, but at least nimelipalipa bills za hospitali with my own cash pia. Yani nimejaribu tu ile kwa uwezo yangu, pia any support mazee, I have done like that. I had my friends tukasapotiana pale hivyo, tukaenda tukalipa bills kidogo kidogo tu, 1 2 1 2, although bill ni kubwa, but unajua ile kusupport ile kidogo tuna show love, because kama uliona Mama Jane, she is not that okay, na alafu tena yeye ako na ile uchungu ya mtoto na atatafuta pesa saa ngapi za kukuja kutunza mtoto na kumwangalia ako vipi. That is why tulikuwa tunasema any support, anything, it's good. But for now Jane is doing fine, she's fine and thank you, she's fine and kicking. Ni vile tu anaweza kaa hapa one minute she's okay, the second minute ni mwenda wazimu, like kichwa inapotea, like we don't know what is happening. That is why tumekuwa tukinyamaza hivyo sana, alafu tena hatutaki kumleta hapa hivi, we just want to give her space. Na tukilienda hospitali guys, after tumeenda tuka make sure that ako under medication, kila kitu inatunzwa, alafu tena everything like it's well organized, eh? So hakuna kitu ina happen. Pia nimeona guys mkiniuliza about the issue of Rashid. Si kama unakumbuka last time we had Rashid's mother akakuja pale hivyo, vile alikuja she was very very very, as in sijui niseme aje mtu wangu, sijui niseme aje. Jose naye ndo huyu amekuja juzi. Kumbukeni Mama Rashid, Mama Jane alikuwa anasema that ni Jose alihusika na vurugu ya Jane, vile alikuwa amechapwa kichwa akachapwa tumbo. Na kumbuka alikuwa na miscarriage ya twins, that is why it was very painful on her side. Ku make sure that uko na ujauzito ishatoka, ushachapwa mangumi, kichwa ndo hiyo inako na moto sana kama pasi, like it was very hectic. But guys, for now things are zinakuwa fiti, zina adapt na wacha tu hope kila kitu kitakuwa fresh. Guys, today nimekuja hapa hivi, niko peke yangu, I'm not expecting anybody, I'm just niko hapa kwa garden and hoping or Believing that something good is going to emerge. Hii information yetu tumeenda pale pia guys, sijui niwaguzie ama nisiwaguzie. Tumekuwa na ile story ya the pregnant Amina. Watu mmekuwa mkiuliza Amina rada yake kunaenda vipi, what is happening, anaendelea, alienda wapi, familia ya Rashid iko wapi, kulienda aje, mbona hizo umenyamaza? Guys, niwaambia that hakuna haja to rush vitu very fast bila composed information. Na kuangana shida moja, as long as I'm not composed, sifai kukuja hapa kukupatia story juu nitakuconfuse pia wewe audience. And that is when nakuanga nimetulia, nimenyamaza. So I'm working on it, na nikikuwa na good information, trust me, nitawaletea. I will make sure that nimewaletea. So guys, make sure that you subscribe hapo hivyo, ni show love hapo hivyo. Mimi napenda vile mnanisupport hapo hivyo, na pia maswali zenyu zote na make sure that nimezijibu jibu zote. Any kwa comment section, kile kitu mna request na wanaraizia hivi. I'm just like an analyst. Na wanaraizia kila kitu na ingia kwa comment section na hapo kwa live chat. So guys, yes. Ni ba director? Ah?
Kijana ako tu hapa na kazi zake. Kwani nilikupea kazi? Wapi Rashid?
Mama Rashid.
Sitaki kusikia. Wapi Rashid? Nilikutuma. Wapi Rashid?
Habari yako?
Sitaki salamu zako. Wapi Rashid?
Rashid.
Uko hapa na shughuli zako unaendelea na nilikutuma. Mpaka leo si simu. Hakuna kitu nimesikia. Unipigii, uniambii kitu, sisikii jambo lolote kuhusu. Kwanza nataka kuona huo mama huyo. Na nataka kuona mpaka hiyo nyumba.
Ma'am, ma'am. Sutulie tu at least tuongee.
Hakuna kitu nasikia.
Ma'am.
Hakuna kitu nasikia. Hakuna.
Ma'am. Sutulie tu kidogo tu.
Hapana, we, nasikianga unaitwa Manywele. Wapi Rashid?
Ma'am, tulia tu nikueleze.
Wapi Rashid? Nakuuliza wapi Rashid? Sijakuja na uzuri leo.
Okay, ningeomba tu tulie tu tupumzike nikuelezee vile.
Mimi sijapumzika. Afadhali wewe umepumzika hizo siku. Sijapumzika. Hizo siku mimi sijalala, sijapumzika. Wapi Rashid?
Ma'am, sina ubaya.
Unataka kuniambia hujamuona hata umwambie apige simu? Hata haji. Nyumba inaisha. Nafikiri hata sasa imeisha. Nataka kwanza nipeleke kwa hiyo nyumba niende nione.
Ma'am, tulia tu, kuwa tu mpole nikuelezee what has been happening. Kidogo tu like
Mimi upole unaniambia sioni iko wapi?
na understand uchungu ni, naomba tu ma'am, tusikize tu. Hata umefanya vizuri kukuja, nilikuwa bado nakutafuta. Ni vile sikuwa nimepata chance. No.
Umenitafuta na hujanipigia simu. Hujanipigia simu kuonyesha hujamshughulika.
Nimeshughulika ma'am, naomba tu tukae chini at least nikuelezee vile kumeenda. Naona hata umeangusha vitu as in
Nasikia uchungu.
unajua, ma'am, tupumzike tu nikuelezee.
Nasikia uchungu. Ye mali yuko vizuri. Huo mama afikirie tu mali alipo. Yako vizuri na mtoto wangu amekaa. Amejengewa nyumba, wanakula, wanasikia vizuri. Mi niko silali, sijaona mtoto wangu. Hapana, sioni tutasikizana wapi.
Ma'am, please. Kuwa tu mpole hata kama dakika mbili. Na understand vile umekuwa, vile mambo imekuwa, mtoto hujai muona for 5 years as in I understand. Ma'am, si tulie tu, kuwa mpole at least nikuelezee vile kulienda. Ma'am, please.
Huyu mama ako wapi huyo? Kama Rashid akuji, mbona huyu mama nataka kumuona? Na si kwa uzuri safari hii. Mwambie si kwa uzuri, kwa ubaya. Kwa ubaya kabisa.
Ma'am.
Nataka kuona huyu mama kwa ubaya, si kwa uzuri.
Ma'am, tulia tu nikuelezee, nikuambie vile kumekuwa kukienda. Kile tulifanya tulipata Rashid. Najua Rashid tulipanga tulipata Okay, nasema tulipata
Ona. Ona hujui hata uniambie nini. Ukampata na sijui.
Okay, tuliwapata kwa wedding, kwa harusi. Ndio tuliwapata mama.
Ya nani?
Yake ile walikuwa wanafanya na Amina. Sasa ma'am, tulia tu.
Na mimi niko tu sijui.
Vile tu nilikuambia walikuwa wanafanya wedding na walikuwa wanafanya wedding na Amina. Sisi tuliwapata wakifanya wedding ikiendelea tukaharibu. Mimi hata sikuwa nafikiria kama hajakuambia mambo na msichana ama walikuwa wamemuoa ama pia dowry. I never knew anything like that. Ndio maana nakwambia utulie tu at least nikuelezee what happened. Tafadhali tu na understand vile umekuwa, najua umekuwa na ma stress, umekuwa na pressure, like tulia tu mama. Juu mimi mwenyewe mimi niliwapata kwa harusi ikiendelea. Mama usinigonge. Tafadhali tu. Ni vile tu niliwapata wedding ikiendelea, mimi sikuwa najua what was happening, nilikuwa too confused.
Mwenye alitupatia Rashid ndio alitupatia story. Hata hatukuwa tunajua kama ameenda majuu ama hajaenda.
Nataka contact za huyo mama huyo. Nataka contact za huyo mama.
Takupatia mama, naomba tu tutulie chini. Azi nikuelezee vile kulienda. Mimi mwenyewe nimeenda nikaripoti, nimeenda mpaka nikapatiana vitu zake zihakiwe, location zake na kila kitu. Like sijakuwa ati nimekaa tu hivyo reluctant.
Utanipeleka kwa hiyo nyumba? Hapo ndio tutasikizana.
Tusikizane tu ma'am. Like nisijakuwa reluctant.
Utanipeleka. Sitangojea sasa ukuje. Utanipeleka.
Unajua kitu moja, acha nikwambie mama. Okay, kitu moja ma'am, acha nikwambie. Mimi sikuwa najua all this was happening. Na mimi ulinipatia kazi ukaniambia nikutafutie Rashid. Mimi mwenyewe nimekuwa nikimtafuta kila siku. Not only me, even my people pale hivyo. Walikuwa wanamtafuta. So mimi si ati nilikaa tu hivyo chini nikanyamaza. Mama Amina mwenyewe nimemtafuta pia. Hapatikani. Like Rashid mwenyewe sijui kama ni Amina walienda ama nikamotewa nimwekee ama nini. Sijui kama umekuwa ukiwatch the videos zimekuwa zikiendelea. Sikuwa nimekaa tu just like that. I've been working day in and out. Juu singekupigia simu kama Rashid mwenyewe hapatikani. Singekuita mahali kama mwenyewe hapatikani. Hakuna any information. Nitakuwa obvious nimekuwaste ama nimekuwaste even your time. Na understand. Sijui what has happened. Ama tu tukae tu hata kama ni chema ama unisikize tu. Because mimi mwenyewe I did my part. Na nilikuwa nataka kujua, nilikuwa pia nakutafuta nikuulize kama amekuja huko kwenye home ama anything that has happened.
Sijaona kitu yoyote. Sijaona message yoyote, sijaona mtu yoyote anakuja kuniambia. Sababu ni wewe nilituma.
Yeah, nakumbuka ulinituma mama. Na understand. Naelewa.
Sasa nitakutrust, nitakutuma tena.
Yeah. Yeah, utanituma.
Sioni.
Unajua ma'am, usi lose hope. Usi lose hope. Unajua vitu they happen with a reason. Usikue hivyo, na understand.
Vitu kama hizi ndio mtu utembea hata anagongwa na gari kwa barabara.
Utagongwa na gari ma'am.
Mafikira.
Najua, I understand.
Hey.
Hakuna kitu mbaya ita happen hata kidogo ma'am. Mimi mwenyewe sikatai, zimekuwa zikiendelea hizo vitu zote na mimi sijakaa chini. Nimekuwa nikifight kila siku. Mpaka huko kwa hiyo nyumba natafuta mahali iko, niende nikupeleke ama nijipeleke mimi mwenyewe. Nikuonyeshe this is the house that walikuwa wanajengewa. Kumekuwa kukienda hivi. Si ati nimekaa just like that. I wanted the best. Na hakuna siku nitakaa hivyo nikijua kuna mtu anateseka mahali mama. To be honest, like to be honest. Sitaki ifikie that extent.
Hiyo wakati kutoka tuonge nawe ilikuwa imetosha.
Okay, vile kulienda ma'am, after sikiza ma'am, after tulikuwa na yeye ma'am, unajua before ni that video ilikuwa live on YouTube, I called Rashid before hata ikuwe live.
Ilikuwa imetosha.
Nikamuuliza yuko wapi, unajua singemwambia information straightforward ati mamako na kutafuta nini nini. But then akaniambia yuko na atanipatia siku atakuja. Nikamwambia okay, na mahali huko naweza kuja ama itakuwa ngumu. Akaniambia yes, mi niko but niko fixed up, ni vile tu niko na ma stress, sijui rada ni nini. Akanipatia tu story, nikimsikiza hakuwa fiti. So kumpigia the next time, yeye aliniambia that atakuja yeye mwenyewe. Sasa after I posted the video of you, hajaishika simu yangu, simu yake iko mteja.
Sasa huyo mtu si wa kusikizwa. Huo ni wa kukutwa. Huo safarini ujipange venye utanipeleka huko. Hivyo tu. Hata mimi nataka kuona hiyo nyumba imejengwa. Unipeleke huko nione. Labda amefichwa huko ndani, mimi sijui. Niende nimuone, nitoe mtoto wangu huko ndani. Sioni jambo lingine lenye naweza fanya sasa. Juu kama umemuona, umemwambia na hana shughuli, ai, hakuna kitu wa kusikiza hapo.
Mimi aliniambia, unajua after tumepost that video ndio maana hakujaishika simu tena kutoka hiyo wakati. Si ati nimekaa tu hivyo ma'am, I just wish unaweza ni understand. Sijakaa hivyo. Nimekuwa nikikutafutia your son. Ajaribu all means possible. Paka nimehack namba yake. Amezima kila kitu. I think niliambia services that card is not working. Si ati nilikaa tu just like that. I was busy doing something else. I was trying to figure out where I can find him. I understand.
Mahali ndashikia huyo msichana na huyo mama yake. Hiyo ndio sikuwa nataka kujua. Rashid si wao.
Naelewa. You mean hakuna kitu hata wedding walikuwa washakwambia?
Hakuna. Ni zile fununu tu uliniambia zile wakati na nikaambiwa na rafiki yangu. Na nilifikiri wakati ulimpata wame cancel, kumbe waliendelea. Sasa nataka kujua mzazi wake ni nani ambaye aliwasimamia hiyo siku. Na nijue hiyo nyumba ilinunuliwa kiaje.
Alisema Rashid alisema alijenga na ile pesa alikuwa anatafuta huko Gulf, huko majuu. Ndio yote alikuwa anamjengea nayo.
Oh. Kwa hivyo mimi nilimpangia safari ya kwenda, yeye akaenda akafaidisha boma zingine na sisi ametuacha.
Sisi ametuacha hivyo. Sioni pakiwa pazuri.
Na kupata mama.
Sioni pakiwa pazuri. Nataka panga unipeleke huko. Panga unipeleke huko.
Juma yenyewe ilikuwa nilipata, nilisikia ndio hata wanakaa mama amepatikani, kila kitu nimemtafuta, hakuna kitu sijafanya. Unajua sasa ukikosa kupata mtu kwa simu.
Watajificha mpaka wapi?
Unajua ukikosa kupata mtu kwa simu unamtafuta hata kama ni kuhack namba yake ama kuhack ni information inamhusu. Sasa mimi nimejaribu kila kitu mama. Sasa nimekaa hivyo na kuunderstand kama mzazi. Juu pia mimi ni mtoto wa mzazi pia. Na kama ingekuwa ni mimi, my mama angekuwa na feel the same thing.
Kwani huyu mama hana dhamiri? Hana dhamiri ya binadamu. Hiyo ni miaka mingapi? Hata watu hutaka baraka kutoka kwa wazazi wote wawili. Mimi yangu sijapeana, nataka mtoto wangu nirudishiwe tu. Wamemkula wamemaliza, wanirudishie uhai wake basi. Juu next sijui ndaambiwa nini, ndaambiwa ameuliwa ama ndaambiwa nini. Dunia imekuwa ingine hii. Dunia imekuwa ingine hii.
Na ndio maana nilikuuliza kama mshaikuwa na shida yote wewe na Rashid, ama kuna kitu maybe ulimfanyia ama akakufanyia.
Hakuna kitu yote. Hakuna, kama mimi ndio nilimpangia hiyo safari.
Na babake vile ulikuwa unasema issue alikasirika sijui nini nini.
Mpaka leo.
Alikulienda aje mama?
Alisema atarudi kwa hiyo nyumba huyu mtoto akirudi.
Babake bado ako huko Mayale ulikuwa unasema.
Ako huko kwenye alienda. Hayuko mpaka leo. Asaidii chochote mpaka leo. Sababu ni nini? Huyo mwanamke wa Rashid na mamake. Hao ndio chanzo tu cha hii sumu hii. Sababu mtoto hayuko kwa akili zake. Mtu hawezi enda tu asahau familia yao hivyo. Hawezi. Hawezi. Hata chumvi tu angekuja nayo shilingi 10 afike kwa nyumba. Tumuone ndio huyo amekuja, ama akuje yeye mwenyewe bila hata bag. Lakini nataka kufika kwa hiyo nyumba yenye amejenga. Nataka kuona huyo mama na huyo msichana ambao wamefunga hizo ndoa kama siko. Lakini wakawa wakijua baraka utafutwa na wazazi wote wawili, si mzazi mmoja. Na ikuwe funzo pia kwa watoto wale wanaenda ng'ambo, wanaenda nchi za nje, wanatafutiwa kazi, wanasahau wazazi na kusahau ndugu zao na kushikana na watu wengine ambao hawakuteseka nao wakati walikuwa wanakuwa wako pamoja. Ni jambo mbaya sana. Inaniuma mpaka saa hii. Nimesikia uko hapa nikakuja.
Mama, sikiza nikwambie. Mimi kuongea ukweli, nimefanya the best way, nimefanya kila kitu best to make sure that at least nimesaidia mahali. Hiyo ndio ilikuwa purpose yangu. Sijakaa tu hivyo just like that, hivyo kama bila kuongea, bila kufanya anything. Nimeenda, nimeripoti, nimetafuta, mpaka nimehack manamba zao, zingine wapatikani. I think mpaka simu amechange because unajua ukihack kitu lazima ujue anatumia simu gani ama namba zake ama kila kitu kama hiyo. Hakuna information nimepata mama. Na ndio maana sija eh?
Lakini nyumba unajua. Nyumba mahali wamejenga unajua.
Nimetafuta na goja tu mtu aniconfirmie that place tuende. Tuende tuione tuwapate huko. Pia mama Amina. Pia kumekuwa na kesi ya yule msichana mwingine. Amekuwa na hospitali. Kumekuwa na maisha. Si ati nimekaa hivyo mama. Unajua mimi ningekuwa mtu mbaya, ningepotea hata singekupea information yote kuhusu your son. Nilinyamaza, ndio huyo nikafanya kazi chini ya maji. Ile time nimeona at least ime happen ama ime succeed, nikupigie simu, nikwambie mam njoo kuja kuko hivi na hivi.
Lakini ungeniambia tu, hebu jichukue tu kama mama yako ikuwe ni wewe umeenda.
Mam nakuanda
Mahali yako anaweza lala.
Haizi.
Asikie tu huko nufiki nyumbani, anaweza sikiaje? Hivyo ndo mimi nahisi sasa.
Nakuelewa mama. Na ndio maana nimekuambia utulie, niko sure kile kitu itakuwa fiti.
Hivyo ndo mimi nahisi.
Because naelewa uchungu wa mzazi ile.
Hata hiyo wakati uliambiwa mambo ya harusi, ungeniambia nikuje hapa.
Mimi hiyo time ya harusi mam, mimi kuongea ukweli sikuwa najua mzazi yeyote. Mimi nilifanyia loyalty test. After kupata loyalty test nikapata wana cheat na huyo Amina. Huyo Amina mi kupata Rashid, kumbe hata ni wedding na happen. Mimi hata hakuna mtu nilikuwa najua. It was just a random thing. Kwa barabara tu nilipatana na wao. Mi I never knew anything. Mimi hata sikuwa najua Mama Jane, sikuwa najua Mama Rashid, sikuwa najua Mama Jose, sikuwa hata najua wewe. I never knew anybody. Ningeenda that way, time ya wedding niende kwa hiyo church, ningepata huyo mzazi wa Rashid. Juu unasema wewe mwenyewe huko huko. Haku kuinform anything. Dowry ikuletwa like hata hamkupeleka. Sijui nini nini ili happen ma'am. So mimi mwenyewe sikuwa najua anything. Ilikuwa tu random ile kwa barabara tu. Ndio maana nakwambia I never knew. Ningekujua, ningekuwa nisha make sure ushajua information. Mimi nimekujua juzi the moment you came ukaniambia what happened. Na after Rashid ameona video akaona yenyewe mama yake anamtafuta paka online, akapotea hapatikani. Sasa mimi hata mimi niko worried ni kama maybe amefungiwa kwa kina Amina ama what happens. Sina information yoyote mama. Ningekuwa nayo ningekuwa nishapiga simu. Ningekuwa nisha hata kutafuta na kuambia mama, nimepata mtoto wako ako mahali fulani. Mimi mwenyewe natoka hata sipati usingizi. Na si ati juu ya nini, ni juu ya kitu kama hiyo. Najua unaumia because na I put in my shoes. Ningekuwa mtoto wako pia mimi, ama ningekuwa na mtoto aende hivyo, ninge feel vibaya.
Sasa tusikizane kitu moja tena. Ya mwisho. Utajipanga tena sasa. Sasa utaacha. Tutaenda pamoja mpaka huko. Tukitoka pamoja tuende mpaka huko, nitatafuta pia rafiki yake mwingine.
Na mama marafiki zake wanasema nini? Wako na ile information ama wanasema nini?
Ni mmoja tu mwenye sijapata, au wengine hawajui kitu yote.
Wanasema nini?
Huo mmoja ndio inasemekana hata alikuwa huko.
Wapi?
Alikuwa huko na yeye, huko walipatana tu. Sasa lazima ako na jambo anaweza kutuambia. Sasa tutamtafuta huo mmoja tuone kama anaweza tuelezea kitu moja. Kama anajua mahali wamehamia atupeleke. Kwa sababu hata nafikiria anafaa kurudi. Atarudi ng'ambo kama hajakuja
Na niulize, hapo huyo mwenye unasema rafiki yake anasema walipatana na yeye wapi?
town.
Town. Na hakuongea mahali na hao mama anaenda wapi?
Alimwambia tena rafiki yake, akamwambia walikutana na yeye wakiwa town na huyo msichana.
Walikuwa na msichana? Huyo Amina ama mwingine?
Sasa siwezi jua ni nani, jua kuna yule nimeona.
Hata Amina mwenyewe hujaimuona?
Simjui hata. Simfahamu, sijaimuona.
We. Na babake ameongea story because the video nilisikia ilienda viral ikawafikia. Amesema kitu yote ama amenyamaza ama na nikulienda aje?
Amenyamaza, amenyamaza eh. Amenyamaza.
Alikuacha na mtoto ukae peke yake.
Amenyamaza. Sasa huku nipewe pressure, huku pande hii ingine pressure. Nasimamia wapi mimi? Pande zote mbili pressure.
Na Amina hauna any information. Director, hebu pigia Amina. Just make a call to Amina. Amina, hujaipatana na Amina ama ulimuona tu sura?
Sijaipatana na yeye hata. Sijawahi. Hata sijui kama ndio alikutana na yeye, huyo rafiki yake alikutana naye akiwa town na yeye ama ni nani sijui.
Okay, wewe uliambiwa town aje? Walipatana wakiwa na msichana ama mwanaume?
Wakiwa na msichana.
Lakini haukujua ni msichana mgani.
Sikujua ni mgani, sijui ni Amina, sijui ni marafiki tu, sijui. Sijui kitu yote, niko kwa giza tu na mambo ya Rashid. Sijui.
Na hujaimuona 5 years plus, hujaimuona.
Ikiisha hii sasa itakuwa ni mwaka wa 6.
We. Na hakuna kitu maybe mlifanyana, mom, to be honest, ile hata kama ni nzito aje iko.
Hakuna, hakuna, hakuna. Tangia pale mwanzo na kuambia hakuna, kwa sababu yeye ni mimi nilimpangia safari na kila kitu.
Wow. Na hiyo story ya vile walikosana na mzae wakafurugana nini nini kitu kama hiyo inaweza kuwa maybe ime affect hapo.
Walivurugana tu kuhusu kuenda, lakini juu hakutaka aende.
Okay, babake hako anataka aende. So inaweza kuwa ndio ilifanya akasirike, maybe akaongea kitu mbaya kwa mtoto.
Lakini si mambo mengine. Sasa hiyo miaka yote ni jambo tu limemkasirisha asirudi kwa nyumba.
Anasema maybe nani, baba ya Rashid aliongea maybe kitu mbaya, akasema kitu mbaya after mumekosa kusikia. Ama wait, hebu tuelezee kina ubaga what happened.
Alisema tu mimi ndo nimemfungulia kwenda, akiteseka mimi ndo ndasimamia. Sababu yeye hajaruhusu aende. Sasa yeye akienda alafu akose kuja nyumbani, si mimi amenipa shida.
What? We. Ndio nasema what if ni baba Rashid aliongea kitu mbaya kwa mtoto?
Hata kama aliongea kitu mbaya kwa mtoto, mi ni mama yake mwenye nilikuwa nimetaka aende. Si angefaa kurudi? Si angefaa kurudi?
Na Rashid ulisema ulicommunicate naye for that short period of time.
Kidogo sana na kazima. Badilisha kila kitu.
What? Kuna pesa yote maybe Rashid ashai kutumia akiwa majuu ama what was happening?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna pesa yote alikutumia? Okay, ni nini ya Rashid ushaipata tangu aende majuu?
Hakuna. Hakuna.
Kumuona kwenye hujaimuona.
Hakuna.
Na alitoa
Sistake tu ndo naweza sema unisaidia. Rashidi hajawahi. Sasa hata nisaidia kama alikuwa na investor ajenge huku kwa wenyewe.
sister yake bado.
Kama ni one, sijui 1 point what, nyumba ya mamilioni.
Ilikuwa ya 1.8.
Ya mamilioni, mi angenipatia nini?
Na ulisema hana hata simba.
Hata.
We, mimi hata nimechanganyikiwa.
Mimi ndio zaidi. Mimi ndio zaidi.
Umepigia Amina, director? Umetafuta Amina? Amina ni huyo msichana mwenye alikuwa anafanyiwa harusi hiyo siku, hiyo wakati. Ndiye nimesema apigiwe akuje. Unajua umesistaki uende because sasa hata mimi nimeshtuka, maybe ya Rashid amefungiwa huko kwa kina Amina na hatujui. Ndio maana kuomba tu tulia tu, tulia tu, usikasirike. Unajua mama, kitu moja, mimi sina ubaya na understand what you are going through and what is happening. Najua upate amani, upate usingizi.
Mimi mtu anaweza kuwa ananielewa zaidi ni Mungu tu kwa roho yangu. Kabisa.
Na understand mama. Lakini kila kitu
Sababu saa hii kuna wale wanacheka, kuna wale wananitengenya, kuna wale wanafurahia, kuna wachache ni wale wanakuhurumia. Wachache ni wale roho zao zinasema pole, lakini huwezi jua zinasema nini. Sasa inazidi kuniumiza. Na vile inazidi ndio wakati pia unazidi kusonga tu. Hata Rashid wenye miaka inasonga.
Kweli.
Kwani atamani kwao? Amefanyiwa nini eh? Atamani kwao eh?
Wow. Mi swali yangu ni kwani kulienda aje huku hataki kutokea hata kidogo? What's up? That is my question.
Sasa nataka umtafute umuulize hiyo swali atakujibu. Juu mimi siipati. Jibu sipati juu hakuna kitu tumemfanyia. Hakuna.
We, mom.
Hakuna, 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 hakuna kitu tulimfanyia sisi. Jambo ambalo litafanya ati aende akose kurudi. Hapana. Na hakukuwa na mtu wa wasichana wasichana. Saa hii nafikiri ndiye ameanza kujua wasichana ndiye inampoteza, sielewi. Mimi sielewi kabisa. Sielewi hata kidogo.
Wow.
Sielewi kabisa.
Mom, naomba tu tulie kidogo, tugoje juu simu ishapigwa. Amesemaje director? Yes? Anakuja? Naomba tu mom, tulia tu hata kama ni 20 minutes ama 30 tu, akuwashafika. Tafadhali tu. Tuone kama tutasaidika. Juu unajua mimi I have done my part. Na niko sure what you are feeling. Na najua ulinipatia kazi. Na understand. But please tulia tu kidogo tu, niko sure kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Sawa ma'am, tulia tu. Naomba tu utulie tu, yani ile kutulia lakini. Guys, we vile tu nilikuwa nimetulia peke yangu hapa, I was not hata nachanganyikiwa guys. Nashindwa hata nitasema nini. We, na understand uchungu wa mzazi, uchungu wa mama Rashid. 5 years plus mazee hajai muona, like I'm confused. Mom, naomba tu chukua tu. Usiogope mom. Chukua tu, naomba tu. Chukua tu. Pole. Kila kitu itakuwa sawa. Director, chukua mom, mpatie hata kama ni maji. Mom, enda kwa huyu tu. Naomba tu tafadhali. Wadau. Kai, vitu kumbe zi happen. Unexpected. Like I don't know what's up. Mimi hata nimechanganyikiwa. I've never seen some things like I don't know. I 100% don't know what's up ama what next. But guys, we kaeni hapo na mimi. Tuone kama tutapata Amina. Tujue kitakuwa vipi. Nawapenda sana guys. Let us meet on our next post. We.